Nipende kutumia fursa hii kuwashukuru mabalozi wangu wote wa kata ya Kaloleni, wa mitaa na mashina mbalimbali kwa kunipa uongozi, na leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuja kujadili na kubadilishana mawazo kama mabalozi wangu na watu ambao mnaishi na wananchi na wanachama kwenye mashina yetu huko chini. Ndugu zangu, ninaongea haya kwa sababu uongozi ni tunu, ni tunu tu, na kiongozi yoyote huwa ajiweke madarakani. Anayeratibu shughuli ya leo mpaka kumpata diwani au kupata viongozi mbalimbali ni Mungu. Sana niseme tu asante kwa kuniamini kuwa mheshimiwa diwani kwenye kata hii, kwa sababu watu tulikuwa ni wengi, lakini mliona tu kwamba Mungu kaonyesha huyu anaweza akafanya, aidha akafaa kwa kiasi kidogo au kumaliza kabisa kuwa kama diwani kwenye kata yetu, ili angalau tupate maendeleo katika siku za usoni zijazo na siku hizi ambazo tunaendelea kuziishi. Asanteni sana mabalozi. Mambo yaliyofanyika kwenye kata ya Kaloleni ni mambo mengi. Nakumbuka nilipokuwa nagombea kwenye ukumbi huu mlinifanyia interview, lakini kwa kupitia nyinyi mmenifanya nimeiva, nimekuwa mwanasiasa nguli kama wanasiasa wengine kwa sababu yenu nyinyi. Mliniambia, Chuma, nenda sehemu ambayo utaona unashindwa, sisi tutakusaidia. Na kweli kwa kupitia mawazo yenu mabalozi pamoja na wazee, nimekwenda huko, yale mlioniagiza nimeyafanya, mengine nimeyamaliza kabisa, mengine kama sio kuyamaliza basi kuyapunguza, na mengine tunaendelea kuyafanya kwa sababu bado utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 bado muda ninao, na mengine ndio tutabadilishana hapa mawazo ili tujue nini tunakwenda kukifanya. Kwa hiyo mambo tuliyofanya ambayo ilikuwa ni kero kubwa sana kwenye kata yetu ilikuwa ni barabara, lakini kwa sababu niliwaahidi kwa kupitia serikali yetu sikivu, Mheshimiwa mbunge David Ernest Silinde, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walisikia kilio cha wanakaloleni. Mwisho wa siku, siku si nyingi, nikaambiwa nilipoomba kwenye vikao vyetu vya halmashauri kwamba Chuma utapewa barabara yenye urefu wa kilomita 1, lakini nikaendelea kupiga kelele sana, wakasema tusio tunajenga barabara nusu nusu, tutakuongezea milioni 500 nyingine, twende tukajenge kilomita 2, uwe na bilioni 1 ujenge kilomita 2, ambao sasa mradi mmeuona huo ulitekelezwa. Sasa hivi watu wanapita salama humo, magari yanapita vizuri, hatuchafuki na matope, na kazi iendelee. CCM oye! Tulikuwa tuna upungufu sana wa madarasa. Nilikuta waheshimiwa ambao tutangulia. Bahati nzuri tuna mheshimiwa mwenyekiti wetu yuko hapa, alikuwa mheshimiwa diwani. Walifanya kazi nzuri sana kuhamasishana shule zijengwe, watoto wetu wasome, ili tuwe tuna kizazi ambacho kinajitambua. Yaani elimu Kaloleni iwe mstari wa mbele. Nilikuta ameanza anajenga kule, na mimi mwenyewe nikiwa mdau, lakini kabla sijaingia kwenye makundi haya. Wamejenga shule ya Migombani, wakafika mbali, wakaenda wakajenga shule ya sekondari, maana tulikuwa tuna shule ya sekondari Danida. Mwisho wa siku na mimi nikaingia nikiwa kiongozi, nikaendelea nikasukuma maendeleo pale, ikiwa ni pamoja na kuchangia vitu mbalimbali, matofali, simenti kama mwenyekiti. Lakini sasa kazi inayofanyika katika kata ya Kaloleni ni kubwa. Yale ambao waliacha wenzangu nimeendeleza. Leo tumepata madarasa ya kutosha pale katika shule yetu ya sekondari ya Danida. Tumepata madarasa 4 ya EP4R na ofisi, lakini mama akatupa pale tena madarasa 4 na ofisi 2 ya Uviko. Naomba tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kama haitoshi, tukapewa fedha za maabara. Mamilioni yanaingia tu. Tumeenda tumejenga maabara. Tukaongezea tena kwa nguvu za wananchi kwa pamoja. Nasema narudia na neno hili. Tunapokuwa viongozi kwenye ndimi zetu, ninaomba sana neno nimejenga liondoke. Na ili viongozi wenzangu watajifunza. Neno nimejenga maana yake huna ushirika, umefanya wewe peke yako. Lakini mimi nimekuta waheshimiwa madiwani na wenye viti wamejenga shule ambazo na mimi nimeingia, tumejenga nao pamoja.
Aidha kwa mchango wangu binafsi, lakini na michango ya wananchi kwa kuhamasisha, yani wenye viti wa serikali ya mitaa na viongozi waliotangulia, tulishirikiana kuhamasisha wananchi wajenge na tukatumia mabalozi tukusanye michango. Sasa natamka wazi kwamba shule za kata ya Kaloleni tumejenga kwa pamoja, naomba tujipongeze. Jamani, kazi iliyofanyika ni nzuri sana kwenye kata yetu. Lakini kama haitoshi, nilijaribu kuongea na Mheshimiwa Waziri kwamba bado watoto ni wengi sana, kwa sababu kata yetu watoto wa Mpande nao wanasoma hapo Migombani na watoto wa Songea nao wanasoma. Waziri akaniambia ili ataenda kulishughulikia, ataongea na Mheshimiwa Rais. Wamenipa fedha milioni 106 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 4 na ofisi mbili. Naomba tumpongeze Mheshimiwa Rais na mbunge. Tukafika mbali, tumefanya vikao mbalimbali kwamba tuhamasishane. Sasa hivi upande wa mazingira kidogo natupa shida, na kama mnavyojua jiografia yetu tumebanana banana ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo unakuta mara nyingine wewe una sehemu ya kuchimba choo, una sehemu ya kuweka sehemu taka. Bahati nzuri tulipokea ufadhili kutoka Ujerumani GIZ, watu ambao wanatetea mradi wa maji taka. Maana yake baada ya kuchimba chimba mashimo kwa ajili mazingira, wameenda kutengeneza kituo ambacho kitapokea maji taka, kitachakata mashudu ya mbolea, lakini tutakuwa tumetunza mazingira. Baada ya kuchimba chimba mashimo, tunaenda kupeleka sehemu moja. Nasema basi kwa sababu nyie mnaelewa mabalozi wetu tuna hadha, tuna jambo linatusumbua kwenye kata. Ile kila mkiamka asubuhi wanatuambia tumeokota mtu mle Danida. Mkiamka asubuhi wamempiga mtu, wamepola hela, watoto wamebakwa. Tukaona kwa sababu ule mradi utakuwa unahudumia masaa 24, ni bora tuupeleke mule mule ili watu wakipatikana pale, ile population ya watu inaweza ikapunguza haya mambo ya ubakaji na mauaji au kutokomeza kabisa mambo ambayo si mazuri yanaendelea kwenye msitu wetu. Leo tumeenda kuweka kituo pale cha maji taka ambacho mwanzo tulipokea zaidi ya milioni 250, lakini kadiri kituo chetu kilivyokuwa kinajengwa kimeendelea kubeba hela na sasa hivi imeshafikia milioni 480, na mpaka naongea sasa hivi injinia ameshakabidhi mradi na mradi umekuwa wa kata. Kwa hiyo maji taka yote sasa atabionya ataelekeza pale. Naomba tumpongeze mbunge na rais. Sisi jiografia yetu ilikuwa ni ilivyokaa. Ukimwambia mtu anaenda Kaloleni, hapa naona kama umepotea mji, kwamba Kaloleni haifai matukio. Kwanza Kaloleni labda pale pana vilabu, lakini hawakujua. Sasa miradi imebadilisha sura. Leo mradi wetu umepita hapo hapo ambapo alikuwa anasema hatuwezi kwenda Kaloleni, kuko namna hii. Lami imepita hapo. Tukaongeza taa kwa ajili ya usalama usiku, watu wapite angalau wapite kweupe ili wao wanaona nani anapita na wao unajiona kwa ajili ya usalama. Leo tumeboresha mji wetu unaoangaza, lakini Kaloleni imekuwa ni imara leo kuliko jana kwa sababu imebeba lango kuu la SADC liko Kaloleni. Naomba tujipongeze. Nimpongeze sana mwenyekiti mstaafu wa chama lakini mwenyekiti wa serikali Nero kwa kubuni na kuitisha wazee kufanya mjadala kwenda kutengeneza eneo la shule ya msingi nyingine ambayo tumeipa jina la Nero ili iweze kupunguza ajali zinazoendelea pale kwenye kivuko cha watoto wetu wanaotoka huku Kaloleni kwenda kusoma Maporomoko na wanaotoka sehemu ya Kaloleni kwenda Mwaka, ili watoto wasome kwenye shule ya msingi Migombani. Na sasa shule ile ile inakwenda kwenye hatua ya renta, muda wote watoto wetu tutaenda kuwachukua kwenye shule walizopo huko juu kuwarudisha ili waendelee na masomo. Naomba tumpongeze mheshimiwa mwenyekiti. Swala la maji niliulizwa hapa ninapogombea kuwa diwani wa kata ya Kaloleni. Swala la maji halijakaa vibaya. Hivi wakati maji tunaendelea kupambana na miundombinu, muda wote swala la maji linaenda kuisha. Ukiacha maji yanayotoka Ikana, kwa sababu kulikuwa na ile hoja ya maji kutoka Ileje Mto Songwe, si mlisikia? Sasa serikali ilibadilisha, maji yanatoka Mto Ikana Momba kuja Tunduma, ambayo kwa siku anatakiwa yawe na ujazo wa lita milioni 16 ili atosheleze halmashauri ya mji wa Tunduma, lakini pamoja na kata zake. Lakini kama haitoshi, kuna mradi wa maji Mpande ambao ulichimbwa Mpande Ipito kwa ajili ya kuhudumia watu wa Mpande. Ule mradi kijiografia, maji yakiwa pale Mpande maana yake Kaloleni inaguswa. Kwa hiyo tuliona tuongeze nguvu sasa. Maji yale ya Mpande yameshuka tena kutoka kwenye tenki ile kuingia Kaloleni. Lakini kama haitoshi, watu wetu wa mamlaka ya maji waliona sasa waanze utaratibu mpya. Baada ya kupitisha ile miundombinu ya zamani, maji yapitia kwenye miundombinu ya zamani, Wameanza utaratibu wa kuchimba mabomba mapya mengine ili angalau wakishatawanya sasa watu ambao wanataka kuvuta maji wavute, lakini wale watu ambao walikuwa wameainishwa kwenye vituo, kwa sababu tuliomba vituo lakini kukawa na zuio kidogo hapo, niliweke sawa hilo. Watu waliomba vituo vingi vile vya nani unaenda dumbukiza alafu maji yanatoka mle ndani. Tulipewa vituo viwili, Migombani shuleni na kwa Mwakita. Walisema wanataka watu kwanza wavute maji, kwa hiyo gharama za maji zile zikawa zimeainishwa pale, ni namna gani unaweza kuvuta maji. Kwa hiyo swala la maji litakwenda kuisha endapo line hizi zitasambaa, lakini maji yanayotoka Momba hivi ninavyoongea, Mheshimiwa Aweso anashinda Momba mara kwa mara kwa ajili ya watu kwenda kule kutafuta mkandarasi, mkandarasi anapatikana, na hivi ninavyoongea watu wako site anytime, bomba inaweza kuchimbwa kuletwa Tunduma. Kwa hiyo swala la maji linakwenda kuisha kwa mtindo huo. Kwanza tunaanza na ya Ipito Mpande, lakini tunakuja na hayo maji ya mto Ikana kutoka kule Momba. Kwa hiyo hilo nimeona nilisema kwa sababu ndio swala ambalo tunaulizwa sana tukiwa huko nje. Kwa hiyo mambo yaliyofanyika ni mengi sana, lakini tulikuwa na vikundi mbalimbali vya nani vya mikopo hivi. Vile vikundi vingi watu wamepata mikopo, maana kuna watu wataambia kuna wengine hawajapata mikopo, hatuelewi. Mimi sielewi, najua vile vikundi ambavyo vilikuwa vimeainishwa vimeomba mikopo vilivyofuata taratibu vilipata mikopo, na vingine ambavyo vilisitishwa na Mheshimiwa Rais wamepewa utaratibu. Sasa hivi mikopo wameona watumie kwenye mabenki ili kutoa urasimu. Maana watu walikuwa wakija sema oh, halmashauri hatupati mikopo, watu wanapendana. Hapana, zimerudishwa benki. Kuna benki zimerudishiwa. Kwa hiyo kama watu walijaza vikundi vile, utaratibu unaendelea, na baadhi ya madiwani nafikiri wamepewa semina waanze kuzunguka kwa ajili ya kuhamasisha watu, lakini na vile vikundi ambavyo vilikuwa vimeomba maombi ya mikopo kuhakikisha kwamba nao wanakwenda kuchukua hiyo mikopo. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndio mambo yaliyofanyika mengi. Kuna ahadi nyingi najua niliahidi, na ahadi zingine nimekumbushwa na viongozi, nikaambia zote nazifanyia kazi, kwa sababu kila kitu kina wakati. Unapoomba ili hauendi, yani unaunganisha mambo yote. Tunakata 15. Mimi nikiomba lami, mwingine aombi lami, anaomba maji. Mimi nikiomba umeme, mwingine aombi lami na umeme, anaomba kitu kingine. Kwa hiyo tulikubaliana kama waheshimiwa madiwani tupokezane kwa mtindo huo, yani mwenzio akiomba na wewe unaomba kingine. Kwa mfano mimi lami iliisha, sasa hivi napambana na maji. Lazima maji yawe mengi kwenye kata yetu. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo nimevizungumzia baadhi, na vile vitu ambavyo tulikuwa tumeviahidi sasa vitatekelezwa, hususani tupate ofisi zetu za serikali za mitaa kila mahala. Lakini kulikuwa na operation nyingine ya kina mama hapa kuvitoa vibanda hivi, kuwapanga, yani kujenga vizimba, yani wakae sehemu nzuri, kwa sababu hakuna mauzo. Huwezi kuambia tunaenda sokoni Kaloleni mahakamani, soko hili hakuna soko. Tutengeneze vizimba ili yani mtu anapokuja mbele unaona kabisa naenda pale nanunua mchicha, nanunua nyanya tayari na ramani iko kwa mtu wa ardhi anaishughulikia. Kwa hiyo time mtakuja kuona tumeshavunja tumetoa hapo. Lakini ofisi za serikali ya mitaa nazo, kwa sababu tumepanga ofisi nyingi sana, mizigo tumewapa wenye viti na watendaji kulipa kodi ni vitu vikubwa sana. Sasa nini kifanyike? Tulikubaliana na viongozi wenzangu kwamba sasa umefika wakati tutafute maeneo, ofisi za serikali ziwe ofisi za kudumu, ziwe ofisi ambazo kama zinachangizwa basi zinajilipa zenyewe, sio sisi wanamwambia mwenyekiti katafute hela pango, mtendaji katafute hela pango, ni shida. Bado ofisi za chama, ofisi ya chama haijakarabatiwa, haijaisha, tunatumia bado ofisi ya mtu pale, sio petu. Tutengeneze ofisi, katibu kimkuta mkuta kwenye jengo la chama. Tumeongea mambo mengi. Kulikuwa na soko ambalo nimeliomba, soko limechorwa limeisha, ila alikupita CMT. Lakini naona mwenge ukipita sasa hivi nianze kulishughulikia kwa sababu wamelichora kila kitu. Ni soko limechorwa la kisasa sana. Hata lile la Tanzania uchafu. Kwa soko nilivyoona kwenye ramani mpango wake. Kwa hiyo maana yake tuende sasa kule ili CMT wakishapitia basi anipe mrejesho nini kifanyike ili wanakata niwagawe soko lenu ambalo liko mtaa wa Migombani. Kwa hiyo ni mambo mengi, mengine tumeyafanya, mengine tuna